Ni rahisi kuacha imani yetu kwa sababu ya changamoto, kwa sababu unafikiria kesho yangu itakuwaje katika umri huu, sasa hivi nipo hapa, je, kesho itakuwaje? Na hivyo unajikuta kama unachelewa, unajikuta kama unachelewa. Hivyo katika kupambania hayo unajikuta pia umechepuka katika imani, umechepuka katika imani. Na hivyo tunapaswa kuendelea kusali na kuomba Mwenyezi Mungu tudumu licha ya mapambano hayo ya kimaisha, lakini bado tusimame imara katika imani yetu. Tuna changamoto mbalimbali katika safari yetu ya imani. Changamoto za usasa. Usasa unaleta mambo mbalimbali katika jamii, katika maisha. Usasa leo hiki, kesho kile, jana kilikuwa hiki, kesho kinatakiwa kitu kingine. Usasa unatuondoa katika uthabiti wa imani. Kuta watu wanaiga mifano ya watu maarufu, watu maarufu, watu maarufu wanatuathiri kwa kiasi kikubwa sana, hasa wanamuziki, hasa wanamuziki, mavazi wanayovaa, namna yao, staili yao ya maisha, tunafikiri labda ile ndio yenyewe, kwa sababu huyu mtu ni maarufu, huyu mtu ana ushawishi mkubwa, tunafikiri labda ile ndio yenyewe, ile ndio inayotakiwa. Hapana, hapana. Kwa hiyo usasa au mambo yanayofanyika sasa yasituondoe katika imani yetu, yasituondoe katika misingi yetu ya kidini, misingi yetu ya Kikristo, misingi yetu ambayo tumefundishwa au tumefundishwa katika maisha yetu ya kila siku. Tuwe watu thabiti, tuwe watu thabiti, tusilegelege, tuwe na msimamo wa maisha yetu, tuwe na msimamo wa maisha yetu thabiti, imara. Changamoto kama nilivyosema, zinaweza kutuondoa katika msimamo, katika uthabiti. Matatizo yanaweza kuondoa katika imani yako. Hali ya maisha inaweza kuondoa katika imani yetu thabiti. Lakini tukae chini, tutafakari na tuone tufanye nini ili tuweze kudumu hapo tulipo. Tusipende kupata vitu vya kirahisi rahisi, maisha rahisi. Tusipende kupata vitu vya kirahisi rahisi, urahisi, mkato, mkato. Kama mafanikio yanatakiwa, basi lazima yapatikane kwa jitihada, yapatikane kwa kufanya kazi, yapatikane kwa jasho. Njia za mkato sio njia rafiki, sio njia zinazotakiwa. Lazima zitakuwa zina mapungufu, lazima zitakuwa zinakinzana na imani yetu. Na hiyo utafute njia zinazotakiwa ili zikusaidie kusimama imara katika maisha yetu. Lakini tunaporomoka kimaadili kwa sababu ya malimwengu, tunaporomoka kimaadili kwa sababu ya malimwengu. Mambo mengi yanatuporomosha hapa na pale kwa sababu ya ulimwengu. Haya